Lamin Jaju anatengewa Linda, anapewa tena Lamin Jaju, anawekwa penalty. Tazama ilivyokuwa mpira ambao alitengewa na Linda Mtange. Lamin Jaju akaguswa na Machela Julius. Mwamuzi hakupata wakati mgumu kuonesha wapi inapopaswa kuwekwa. Ajaribu Baranga, Rupia! Bao la kuongoza kwa Singida. Elvis Rupia Baranga ameingia mwanzoni tu mwa kipindi cha pili na anaonesha utofauti wake ndani ya uwanja. Anakuwa mchezaji wa kwanza wa Singida msimu huu kufunga mabao mawili. Elvis Rupia. Lamin Jaju aliwekwa chini na Rupia anaitumia vyema hiyo nafasi kuwapa Singida nafasi ya kuongoza. Alionyesha umahiri wa hesabu zake mlinda mlango Musa Malika, lakini ilikuwa ngumu kufika mpira ulikopelekwa. Jacob Masawe, Luzendaze amecheza foul. Ahmed Pipino alicontrol mpira Luzendaze, na alichezewa foul na Pipino kabla ya kugusa ule mpira. Rogers Gabriel kwenye jukumu la kuchonga mpira ambao unapigwa moja kwa moja, anakamata unamtoka, basi Gamas anaweka ndani. Fabrice Ngoi wa Ngoi. Hiki ndicho kilichosubiriwa na hamu kubwa na mashabiki wa wauaji wa Kusini. Anaendelea kujichimbia kileleni katika msimamo wa wafungaji. Bao lake la 8 ili Fabrice Ngoi wa Ngoi.
Goli kwa Namungo FC linafungwa na mchezaji jezi namba 29 Fabrice Wangoi.
Njaa muda wote ya kutaka kufunga mpira ambao ulimtoka Obasi Gamas. Fabrice Wangoi ameingia vile vile na kwenda kuunganisha kwa mguu wa kushoto.
Goal for Namungo FC scored by player jezi number 29 Fabrice Wangoi.
Mpira mzito haukukaa kwenye mikono na ukamaliziwa vyema na Ngoi wa Ngoi, super sub kwa upande wa Namungo.
Namungo FC 1, Singida Black Stars 1.